Matamanio ya wengi ama shauku ya watu wengi sana ni kutaka kumuona Diamond Platnumz siku moja akiwakutanisha watoto wake kwa lengo la kuwatambulisha kwamba kila mmoja aweze kumtambua mwenzake kwamba ninyi ni ndugu, ni watoto wa baba mmoja, haijalishi kwamba kila mmoja anaishi kwa mama yake, lakini ninyi ni watoto wa baba mmoja. Ukizingatia sasa hivi Tiffah ni mkubwa, Nillan ni mkubwa, ni watoto ambao wanajua kabisa, yani wanaelewa hata tu kwa kuona licha ya kusikia, yani wanaelewa kila kitu. Ni tofauti na yule mtoto mdogo kabisa ambaye anaona, ambaye anaelewa zaidi kwa kuona, kwa vitendo kuliko kusikia, unafahamu. Lakini Tiffah ameshavuka hiyo stage, yani anaelewa kwa kuona na anaelewa pia kwa kusikia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wengi sana wanawishi siku moja Diamond aweze kufanya hivyo, lakini pia ni vile vile aweze kuwaambia ukweli. Hakuna kitu chochote cha kuficha kwa sasa. Na hapo umekuwa ni mtihani kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuwaza kwamba ipo hiyo siku ambayo Tiffah atagundua kwamba baba yake alikuwa anamwongopea kwamba hana watoto wengine wakati ana mtoto mwingine kule Nillan, kwa sababu yule Naseeb Junior, yule aliyezaa na Tanasha Donna. Unafahamu hata familia pia ilimwakia Diamond pale ambapo aliambia watoto wake kwamba ninyi tu ndio watoto wangu mimi, hakuna mtoto mwingine. Akamwambia wewe nani huyu Naseeb Junior, Tom Kaka, mbona unamsahau? Kwa nini unafanya hivyo? Wengi sana wakawaambia Esma huyo pamoja na Mama Dangote. Kawaambia mbona mnamtaja tu Tom Kaka? Vipi kwa habari ya huyu Dylan ambaye amezaa na Hamisa Mobetto? Kwa mambo yakawa mengi. Of course moja kati ya habari ya mjini kwa sasa ni kuhusiana na shangwe lililopo bana juu ya kuwapokea hii familia ya Diamond Platnumz ama wale watoto waliokuwa South Africa. Siku yoyote kuanzia sasa wanaweza wakatua Bongo kwa ajili ya kusherehekea tu Christmas na mwaka mpya, lakini pia kuonana na familia yao ukizingatia ni kipindi cha likizo. Sasa bana, watu wanajiuliza, je, this time Diamond atamleta na Naseeb Junior, atamkutanisha na hawa watoto wengine? Hata kama tayari kule alishaharibu, lakini bado nafasi ipo kungali mapema kuliko baadaye huko wakaja kugundua wenyewe, ama watoto wakishakuwa huko watatafutana. Na wengi sana wamemuomba Diamond Platnumz aweze kufanya hiko kitu. Je, ataweza? Na wamemuomba katika mazingira gani? Ni katika hii posti hapa ambayo Uncle Shamte aliweza kuishare kupitia kwenye Instagram page yake. Aliposti picha fulani hivi mpya za Tiffah akiwa na swaga kama zote. Se binti anazidi kukua na swaga, yani ana swaga, yani unaona kabisa kwamba ni mtoto ambaye amerithi kote kote kwa baba pamoja na kwa mama. Kama tu hivi miaka 7 ni hivi, je huko anapoelekea itakuwaje? Si ndio tutatafutana. Ulinzi mkali, mbwa mpaka kwenye geti. Anyway, huyu ni Uncle Shamte aliweza kushare hizi posti za huyu mjukuu wake, ambapo unafahamu siku zote mjukuu huwa ana utani sana na babu, mjukuu wa kike huwa ana utani sana na babu, na mjukuu wa kiume huwa ana utani sana na bibi. Wanaitana mtu na mke wake, mtu na mume wake. Hivyo hata Tiffah pia Uncle Shamte anamuita kama mke wake. Kwa hiyo katika harakati za kumtania Mama Dangote akaziposti picha za Tiffah akaandika, Mama Dangote, maringo yataisha soon, acha chuma kisogee Bongo, pozi kama zote walahi da, Princess Tiffah mkuje mkuje nyumba ichangamke. Kwa yeye kama babu anatamani kuwaona wajukuu zake, na zaidi huyu Tiffah ili tu Mama Dangote maringo ya mwisho, yani mke mdogo anaingia kwa mke mkubwa, kaa pembeni. Unafahamu utani wa babu na mjukuu wa kike. Sasa wengi sana wakaja wakacomment hapa, ina maana Uncle Shamte alimkaribisha, yani yuko excited sana kuona hii familia yake. Unaona, wengi sana walicomment hapa, wengine wanamsema Uncle Shamte kwamba kazi uliokuwa nayo ni kuwaposti tu watoto wa wenzio, wako wewe unawaficha watoto wako wako wapi wewe? Lakini wengine wanamwambia kwamba Uncle Shamte shida ya kuolewa, sasa unakaribisha wenye boma. Da, unafahamu watu wengi sana wanamtafsiri hivyo Uncle Shamte. Huyu mwingine akasema waje mji uchangamke, kwa kweli tumechoshwa na hizi drama za mtoto mwenye baba 10. Hili ni dongo kwa Hamisa Mobetto. Hapa sasa huyu anayeitwa Mishi Najima 14 akaandika, I wish Tom Kaka aje kujoin na ndugu zake. Yani hiyo ndio wishing yake, anasema anatamani, yani anatamani Tom Kaka Naseeb Junior mtoto wa Tanasha naye aje kujoin na ndugu zake katika kipindi hiki cha likizo. Swali, je, Tanasha atakubali? Atamkubali? Lakini Tanasha unajua hanaga mbambamba. Kama kipindi kile tu aliweza kuja naye na akamwacha kwa bibi yake, yeye akawa analala hoteli, akawa anakuja tu asubuhi na jioni kumtazama.
Kama yuko vizuri. Hata sasa anaweza akamleta kwa sababu ameshachangamka, ni mkubwa, anamfahamu baba yake. Yani Tom Kaka ujue anamfahamu baba yake. Yes, yani hata akija kwa baba anajua kabisa nipo kwa baba. Kwa ndo hivyo, kwa watu wanatamani huyu mtoto na yeye aje. Of course ni kitu kizuri sana. Licha tu ya kutamani, yani ni kitu ambacho hakika kitakuwa kizuri. Tiffah kwa sasa ni mtoto ambaye anaelewa kila kitu. Kwa ni vile vile ni wakati sahihi wa yeye kukutanishwa na ndugu zake, kukutanishwa na huyu ambaye ni mdogo wake Naseeb Junior, ambaye ni mtoto wa Tanasha. Lakini pia kwa habari ile nyingine bana ya Diamond kumkana Zuchu, hilo ni jambo ambalo ni lingine kabisa, na sijui Diamond Platnumz atafanya nini hapo. Ameongea vile, pengine ameona watoto ni wadogo, kwa mpaka atakapokuja kugundua huko basi watakuwa tayari ni watu wazima wanaelewa kila kitu. Lakini ndo hivyo bana, watu wanawishi Tom Kaka aje kujoin na hii familia. Huenda ikawa hivyo, yes, huenda ikawa hivyo kwa sababu hauwezi jua ni kwa nini Diamond Platnumz amewataka watoto waje kwa kipindi hiki, na pia anaweza akamchukua Nasibu kwa sababu vile vile kwa habari ya Nasibu ilikuwa kwenye birthday mwaka huu hapa, sema tu ni vile Diamond Platnumz hakuwa Tanzania, alikuwa nje. Sema kwa tetesi ambazo tulizipataga kipindi kile familia ilivyorudi kutoka South Africa kutoka kwenye birthday ya Tiffah, wakasema na mwezi wa 10 tena tunaenda Kenya, tunaenda Nairobi Kenya kwenye birthday ya Tom Kaka, lakini hiko kitu hakikuweza kufanikiwa, ila familia nzima ilikuwa iende kule. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, kama ilikuwa ni lengo ni hilo, kuikutanisha familia nzima kama ilivyofanya kwa Tiffah na Nillan, ni kwamba kitendo cha kwenda kule vile vile ni kuwatambulisha pia watoto kwamba hawa ni ndugu zenu. Ukimuona Idi Santos wewe ni anko wako, ukimuona Queen Darling ni anti yako, ukimuona huyu huyu huyu, hao wote ni ndugu. Kwa hata yule mtoto pia lengo kama lilikuwa ni hilo, basi ana nafasi kubwa sasa hivi ya kuweza kuja huku kwa sababu ubongo wapo ndugu wengi, lakini pia atakutana na ndugu zake wa damu ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan. Na sipati picha siku hiyo itakuwaje, lakini ni kitu ambacho kwa kweli hakuna mtu ambaye hakiwishi. Ngoja tukae kwa kusubiri hii familia ikishakuja, najua kutakuwa hapatoshi tangu siku wanakwea pipa mpaka kutua Bongo, itakuwa ni moja kati ya stori kubwa hapa town. Wengi kwenye comment wameendelea kumsifia Tiffah huku wanamwambia beautiful confident Latifa, please uncle bring all three of Tanzania this Christmas. Latifa na Nillan Naseeb Junior, we love them so much. Yani anasema kwamba mrembo bana, binti mwenye kujiamini Latifa. Sasa anamuomba sasa uncle, yani Uncle Shamte aweze bana kuwaleta wote watatu Tanzania. Yani kwa mantiki hii ina maana Dylan tayari tumeshampoteza kwenye uso, kwenye ramani ya Diamond Platnumz, kwa sababu watu hawamzungumzii kabisa, wanamzungumzia Tom Kaka. Light kama ingekuwa watu yaani wanamuonea huruma tena Hamisa ama nini, wangeanza kuandika hapa basi akukutanisha watoto wake wote hadi Dylan hadi nini, lakini sasa hivi unaona tu ni watatu. Yule kule kasema Tom Kaka aje, I wish Tom Kaka aje kujoin na ndugu zake. Huyu naye anamwambia uncle, jamani unaweza ukawaleta wote watatu huku Tanzania katika Christmas hii, akawataja Latifa ama Yamin Tiffah, Nillan pamoja na Naseeb Junior kwa sababu tunawapenda wote, unaona. Kwa hiyo watu wanamuomba Uncle Shamte kwa sababu Uncle Shamte unafahamu ni kama baba mwenye nyumba. Yes, ni mume pale. Kwa anaweza akamwambia Diamond, hebu fanya hivyo this year, hebu mlete na Naseeb Junior aweze kucheza na ndugu zake, dada yake na kaka yake, hivyo yani. Mwingine akamwambia anko, hapa ufuge chui sio mbwa, utaporwa. Mwingine akakomment akasema hizi jezi ni Diamond Platnumz kabisa, yani hizo nanilia hizo jinzi. Unasema Katifa Dangote.